Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yaani SADC, amejitokeza na kuingilia kati kwa kile kinachoendelea nchini Kongo. Kwa sasa nchi ya Kongo mzozo ni mkali sana, vita inazidi kupamba moto, ambapo kundi la M23 linazidi kuwasha moto, huku Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameongoza mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi hiyo uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam Januari 28, 2025. Mkutano huo umefanyika huku DRC hali ikiwa sio shwari baada ya kuibuka kwa maandamano pamoja na waasi wa M23 kuuteka mji wa Goma. Kwa upande mwingine, Marekani imeitaka Rwanda kujiondoa mjini Goma. Marekani imetolea wito Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za kusitisha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 huko Goma, mashariki mwa Kidemokrasia ya Kongo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana Jumanne jioni kujadili mzozo huu wa Kongo, ambapo kaimu balozi wa Marekani Dorothy Shea ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano ya huko Goma na kuitaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo na kurejea mara moja kwenye meza ya mazungumzo ili kufikia suluhu endelevu la amani. Shea amelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wajumbe 15 kuchukua hatua za kukomesha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23, lakini hata hivyo hakueleza ni hatua gani zitakazoweza kuchukuliwa. Akihudhuria pia mkutano wa baraza hilo la usalama mjini New York, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Kayikwamba Wagner ameielezea hali ya mashariki ya nchi yake. Amesema kuwa mamilioni ya watu wameyakimbia makazi na maelfu wamenasa katika mji wa Goma uliozingirwa ukiwa na vikwazo vya chakula, maji, umeme na usalama. Maisha ya wengi yamepotea. Inatosha. Rwanda haiwezi kuruhusiwa kuendelea na vitendo hivi bila kuadhibiwa. Bi Kayikwamba amelitaka pia baraza hilo kuwawekea vikwazo viongozi wa kisiasa na kijeshi wa nchi ya Rwanda, kuweka vikwazo vya silaha na kupiga marufuku ununuzi wa maliasili na kuzuia wanajeshi wa nchi hiyo kujiunga kwenye mission za kulinda amani za Umoja wa Mataifa. Milio ya risasi inaendelea kusikika katika mji wa Goma ambapo jeshi la Kongo lilijaribu usiku wa Jumanne kuipunguza kasi ya uasi wa M23 wanaosema wameukamata mji mzima wa Goma. Taarifa zinaeleza kuwa idadi kubwa ya wanajeshi wa Kongo wamejisalimisha kwa waasi wa M23 na wengine kwa vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yametahadharisha pia kuhusu hali mbaya ya kibinadamu kutokana na ukosefu mkubwa wa chakula, maji na vifaa vya matibabu. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, komenti, kushare kwa kile ambacho kinaendelea katika nchi jirani ya Kongo. Astrid Mission wa Ipinda Online TV.